Niko na mzungu wa Young Africans. Let's come talk together here. English or Swahili?
English, English.
Oh, how is you?
I'm good, and you?
I'm so fine. So how I still get you're great here in Tanzania and you have been in the match for Young Africans.
Yeah, I'm good. I'm happy to be here and nice experience to see the stadium and the game.
Young Africans, how has it been great for you to come to support Young Africans? There are many clubs in Tanzania like Simba and the Azam. How is it good for you to Young Africans?
I was coming because my brother is Simba fan and I wanted to be the opposite of him. So I'm the Yanga fan because my brother is Simba.
Which player are you expecting to do great and you wish to for him so to score the goals for Young Africans?
The goal? No. I am playing by myself football, so I'm with the goalkeeper. That nobody's shooting a goal. So with clean sheet.
You're green sheet.
Yeah.
So what you talk about the fans of Young Africans from outside here coming here for the match?
It's crazy. Look at this. It's crazy. In Germany, it's not the same like here with the fans. The people are going crazy, but it's nice to see it.
How can you see the Tanzania football and the Africa football going? As you can see here in Africa, the big match in here, people are here and most of them are here in the pitch. And now you can see what the time and the time of the match. How can you come and see the football of Tanzania and the Africa is going?
It's going well, better than the last years, but it's not like in Europe, but it will be better soon.
What do you wish today? How many goals do you wish to score?
Today, 3-0 for Yanga.
How can you take Mamelodi easy?
No, even they are strong, but I hope Yanga's winning.
Yanga is winning.
Yeah, I hope they're winning.
Thank you.
Thank you.
Okay, niko na shabiki hapa Young Africans ambaye amekuja na mzungu wake hapa. Mzungu ameandika Martini kama unavyozidi kuona, mzungu ameandika Martini. Who's the name?
Sorry?
The name here, Martin.
Your name?
Martini, Martini, my name.
Is your name?
Yeah.
Oh, from where?
I'm from Germany.
Germany.
Yeah.
Oh, good. It's good to meet you.
Thank you.
Welcome in Tanzania and this is Ngaiza TV.
Thank you. Asante sana.
Oh, welcome. Hakuna matata. Do you know any Swahili word?
Kidogo, yeah.
Can you speak a little?
Naongea Kiswahili kidogo. Now I'm shy to talk.
Ah, thank you so much.
Thank you. Thank
E bana, niko na mashabiki wa Young Africans ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Anatoka kule Germany, katoka Ujerumani kuifuata Muda Day. Do you know about Muda Day?
you. No, what is it?
They say there's a player from Zanzibar, is called Mudathir Yahya.
Muda de.
Okay.
Most when he scores the goal, he takes his shin guard and yes, today is Muda Day.
The yeah, and the yeah, okay, yeah, I know, yeah, I know.
So are you ready for the calling the call?
Yeah, I will call you later.
You call me later.
Yeah.
Can you take my number then you call me?
Of course. Yeah.
Okay, thank you so much.
Thank you, thank you, thank you.
Hey.
Yaani leo kwanza jina langu naitwa Kashuma Sauti. Mimi naishi Ujerumani pia, ndio mpenzi wangu huyo hapa. Sisi ni Yanga damu. Yanga damu. Yaani tunaishi kule lakini kila mechi ya Yanga hatujawahi kupitiwa. Na hakika tumekuja kwa sababu tunahitaji tuone ushindi ya timu yetu nyumbani. Cha kwanza mimi nadhani nikasema tu poleni wenzetu, jana wametuangusha. Na jana pia tumewaombea vizuri, lakini bahati mbaya na wao ndio mpira. Naomba na wao watuombee kama na sisi jana tulivyowaombea. Mbele daima mbele, nyuma mwiko. Yanga damu. Hakika tutatoka leo na miji hii ya Tanzania, Tanzania mzima tutakuwa happiness, kwa sababu kuanzia jana watu wamehuzunika mpaka leo.
Shukran sana. Tukutane
Thank you so much.
Thank you.
baada ya mchezo.
Asante sana.
Yeah, thank you.
Eh bana, mashabiki wako wengi kweli kweli, kama unavyozidi kuona Ngaiza TV tunaendelea kukupa mengi ya kimichezo. Endelea kusalia nasi maana hili ndio chimbo lako bora kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za kimichezo. Mashabiki ni wengi kweli kweli, kama unavyozidi kuona wanakimbia, wanakimbia. Hii ni Muda Day, wanapiga simu. Simu ziite jamani. Uko poa?
Familia sana.
Mambo yanaenda Tazama kamera kidogo. Tazama kamera. Kwa nini umevaa hivi leo?
Niambie. Unajua Yanga ni wabunifu sana. Unajua nikwambia wabunifu kivipi? Kwanza Yanga wako smart. Kwanza management ya Yanga ni wabunifu sana. Ni wabunifu hadi wabunifu tena. Ukija kwa wachezaji ni wabunifu hadi wabunifu tena. Mashabiki kama sisi sasa ni wabunifu sana.
Nani kabuni? Nani kabuni? Naona ni gunia umeweka vitu fulani kuadhiria kijani.
Hii hapa, yani hapa ni mavazi ambayo yanaashiria kwamba Yanga ya kijani, Yanga inazidi kustawi. Unaona? Yanga ya kijani inaendelea kustawi. Yaani mwenyewe anajiita piga picha na mimi kavimbe Insta. Unaona?
Piga picha na mimi kavimbe Insta, kakome wa mkome. Leo lazima tufunge 3-0.
Pengine tukirejea katika uwanja, nini matarajio yako na nini unazidi kukiona? Je, leo mko tayari kufua dafu dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Yaani uhakika tu ni kwamba lazima tuwafunge tena kwa kishindo. Na kwa kishindo haswa. Wanataka kuniambia kwamba katika viongozi wote wa Yanga management wamejipanga sana.